Asifiwe sana. Ninayo sababu ya kumshukuru Mungu kuja kukutana na vijana wenzangu, vijana wa Yesu. Mimi ni mzee kwa nani, lakini wanasema japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku. Kwa hiyo ni huku ndani ni mpya sana, huku nje achana nako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa siku hii ya leo tumekutanika hapa kwa nafasi nzuri ambayo Bwana Yesu ametupa. Nataka tujifunze kitu hiki kinachoitwa kichwa chetu cha somo letu la leo utakuwa nasema mkabidhi Bwana naye atafanya. Mkabidhi Bwana naye atafanya. Maandiko yetu yatatoka katika Zaburi ya 37 mstari ule wa 5 hadi wa 9. Kama mtu amefika, naomba tusomee.
Zaburi 37 na ule mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Maandiko yanasema, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiwaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila.
Amina. Umkabidhi Bwana njia zako naye atafanya. Katika Zaburi hii tutaenda kuona ni zaburi ambayo inatufundisha hekima. Hekima ya mtu wa Mungu na hekima ya mtakatifu wa Bwana. Ni hekima ambayo watu waliookoka wanatakiwa kuwa nayo na hata vijana waliookoka wanatakiwa kuwa nayo. Sasa kabla sijaendelea mbele, labda tuangalie kwanza kukabidhi ni kufanya nini? Kukabidhi ni kufanyaje? Nani anaweza kuniambia hapo? Ni Kiswahili tu, lakini unaweza ukawa hujakielewa vizuri maana ya kukabidhi. Kukabidhi ni kufanyaje? Kuna mtu anaweza kutuambia? Aha. Hamna. Kukabidhi ni kumpa mtu kazi. Kumpa mtu kazi. Kama vile ambavyo sisi Yesu ametukabidhi. Ametukabidhi agizo kuu kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili. Ametukabidhi kazi ya kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na pia ametukabidhi hata kuombea wagonjwa. Ametupa mamlaka hayo. Maana kama tusingepewa tusingefanya, lakini Bwana ametukabidhi. Kwa hiyo kukabidhi ni kumpa mtu kazi. Nasema mwenyekiti, nataka kesho nikute 1 2 3 kimefanyika. Nimemkabidhi kazi. Mchungaji amemkabidhi kazi mwenyekiti wa vijana. Ndio maana unakuta anasimama mbele yenu anawaongoza kwa sababu amekabidhiwa, au kwa neno lingine amepewa mamlaka. Bwana asifiwe. Au kwa neno lingine kumchagua mtu kuwa mwakilishi. Nini maana ya kukabidhi? Yaani badala ya Yesu kufanya kitu, ametukabidhi sisi kuwa wawakilishi wake. Mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. Badala ya Yesu kufanya ile kazi, ametukabidhi sisi tulioamini kwamba tufanye hiyo kazi, na tunaifanya siku zote. Hubirini habari njema, tunahubiri kwa sababu tumepewa mamlaka na tumekabidhiwa kazi na Mungu wetu. Sasa kwa nini Zaburi inasema hivi? Naomba urudie tena kwa sababu sijavaa miwani kusomea.
Zaburi sura ya 37 mstari wa 5.
Watano tu nisomee.
Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya.
Amina. Umkabidhi Bwana njia yako naye Atafanya. Kama mtu hajakabidhiwa kitu hawezi kufanya. Kama wewe hujakabidhiwa kitu kwamba fanya 1 2 3, utafanya? Hapana. Ndivyo ilivyo na Mungu wetu. Kama hajakabidhiwa hawezi kufanya mpaka wewe umefanyaje? Umemkabidhi. Kwa hiyo Zaburi hii inakwenda kutuonyesha kwamba imetupasa kuwa watu wa namna gani. Ndio maana nimesema Zaburi hii inatufundisha hekima ya mtu wa Mungu. Na leo naongea hekima ya kijana kama wewe. Ufanyeje? Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea hapo mbele utaona wenye haki wanapaswa kuwa na saburi. Inatufundisha wenye haki wanapaswa kuwa na saburi. Na mwenye haki asijilinganishe na mwovu. Mwenye haki asijilinganishe na mwovu. Kwa sababu mwisho wa mwovu huwa ni mbaya. Ingawa kwa mwanzo unaweza ukaonekana ni mzuri, lakini mwisho wake huwa ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kumkabidhi Bwana nini? Hapo tumeona kuna njia zetu. Hebu naomba tusome Mithali 16 mstari wa 3 hadi wa 4. Hebu tuanze tu wa kwanza. Mithali 16.
Mithali sura 16 na mstari wa kwanza. 16 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana.
Hadi wa 4.
Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mkabidhi Bwana kazi zako, na mawazo yako yatathibitika. Bwana amefanya kila kitu kuwa kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya.
Amina. Kwa hiyo bado katika Mithali tunahimizwa kumkabidhi Bwana njia zetu, mawazo yetu, ili yaweze kuthibitika. Kwa hiyo vitu vya kumkabidhi Mungu viko vingi: njia zetu, mawazo yetu, kazi zetu, mipango yetu, masomo yetu, vitu vyote ambavyo wewe unavyo unatakiwa umkabidhi Bwana. Kwa sababu tumesema hivi, kama usipokabidhi yeye hawezi kufanyaje? Hawezi kufanya. Anataka kwanza akabidhiwe. Akishakabidhiwa ndio anafanya nini? Anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo, kwa nini tumkabidhi? Naomba tusome Rumi 8 mstari wa 26. Kwa nini tumkabidhi? Kuna sababu ya kumkabidhi Bwana? Hebu tuone kwanza katika Rumi 8.
8 mstari wa 26, maandiko yanasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa waombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Amina. Bwana asifiwe. Kwa nini tunamkabidhi Bwana? Kwa sababu yeye ndiye anayejua udhaifu wetu. Halafu hatujui kuomba ipasavyo. Roho ndiyo anayeweza kutuombea kwa kuugua kusikotamkwa, kwa sababu yeye ndiye anayejua nia. Mara nyingi hata wenzetu walioendelea au wazungu hao, hakuna ambaye sio dhaifu. Na udhaifu wa binadamu ni pale ambapo hajui kile kitakachoendelea mbele yake. Hata mzungu anajua hilo? Hakuna anayejua hata dakika 5 ijayo nini kitatokea. Waswahili wanasema jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Hujui. Hata wewe hujui. Hata mimi sijui. Ndio maana tunatakiwa tumkabidhi anayejua. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu kubwa tunatakiwa tumkabidhi anayejua, kwa sababu sisi hatujui.
Wewe hujui kesho yako. Hapa kila mmoja ana mipango yake, lakini mipango yako unajueje kama utaitekeleza? Ndio maana tunatakiwa kumkabidhi Bwana. Tusome maandiko hapa. Tusome Mithali 14 mstari wa 12. Mwingine afungue Mithali hiyo hiyo 16 mstari wa 2 alafu na wa 25. Alafu mwingine afungue Zaburi 139 mstari wa 24, na mwingine afungue. Hebu kwanza tusome hayo maandiko.
Mithali sura ya 14 mstari wa 12. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Kwa sababu iko njia inayoweza kuonekana ni sawa na inapendeza, lakini kumbe inakupeleka kwenye mauti. Ndio maana iko sababu ya kumkabidhi Bwana njia zako. Hivi hapo ukikaa kila mtu ana mawazo yake. Mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi, akitegemea kwamba atatokea kwenye njia sahihi. Lakini inawezekana asitokee kwenye njia sahihi, kwa sababu mawazo yetu na njia zetu sio sahihi. Kwa hiyo inawezekana una njia unayoiona iko sawa kama kijana, lakini kumbe nakupeleka mahali pabaya. Bwana atusaidie sana. Ehe, tusome andiko hilo lingine aliyeona 16:2.
16 mstari wa 2. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu.
Unaona, njia zote unazoziona wewe unaweza kuwa safi machoni pako mwenyewe, lakini Bwana ndiye anayezipima njia zote. Na ndio maana iko sababu ya kumkabidhi Bwana njia zetu ili Bwana afanye. Mstari wa 25 hapo hapo 16:25.
25 maandiko yanasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Mwisho wake ni njia za mauti. Hata mwizi anapokaa anajipanga, anasema nitaiba, nitafanya 1 2 3, nitakuwa tajiri. Lakini siku nyingine anakamatwa, anapigwa au anavishwa tairi, sasa anachomwa moto, anaanza kujuta. Lakini lengo lake lilikuwa nipate pesa, lakini hapati. Aliona ile njia aliyoichagua yeye ni sahihi, kumbe sio sahihi, inampeleka kwenye mauti. Tusome hiyo Zaburi 139 mstari wa 24.
Mstari wa 24. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele.
Bwana ukimkabidhi yeye atajua hii njia ninayoipitia, je, itaniletea majuto au iko sahihi? Bwana ndiye anajua. Lakini hawezi kufanya chochote kama hujamkabidhi. Ndio maana leo tunajifunza kwamba mkabidhi Bwana naye atafanya. Usipomkabidhi Bwana atakutazama tu, atakuacha uendelee na mambo yako. Ni sawa sawa na mtu unaenda kwenye njia, unaenda unaenda unaenda, kumbe unafika huko unakuta ni poromoko kubwa, alafu hakuna njia. Lakini ulipotoka huko ulikuwa unaona unaenda tu. Siku moja mimi niliteremka, nilikuwa natoka Ipamba, nikawaona watu wameshuka wakawa wanafuata hii njia ya wanateremka hapa ya kukatisha Isoka, na mimi nikaanza kuwafuata tu na kwenda tu. Mimi njia nilikuwa sijui. Nikashangaa wenzangu wanafika wanagonga mlango wamefika kwao. Sasa nikasema kumbe hii njia sasa sio ya kunifikisha nyumbani. Nikaanza kuwaacha sasa, nikaendelea mbele, nikaanza kuuliza njia ili inifikishe kwangu. Lakini mimi niliwafuata tu, nikajua hawa tutafika nao. Kumbe kila mtu ana safari yake bwana. Wao kumbe ile njia inawafikisha nyumbani kwao, lakini mimi haikunifikisha nyumbani kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe unaweza kufuata njia ya mwenzio ukashangaa mmepotea wote.
Au mwenzako aikamfikisha, wewe isikufikishe. Bwana atusaidie sana. Nyinyi ni vijana, mna mipango mingi, mna mawazo mengi, mnatamani sana kufika mahali fulani, si ndio? Hapo mlipo mnatamani kufika mahali fulani. Kila mmoja ana ndoto zake. Natamani nifike mahali fulani. Utafikaje? Una mawazo mengi, una mipango mingi, una mambo mengi uliyoyapanga ambayo unawaza kwamba yatakufikisha kwenye malengo yako. Lakini bila Mungu yamkini usifike katika malengo yako. Bila Mungu yamkini usifike kwenye malengo yako. Kwa sababu njia ulionayo unayoipitia yamkini sio sahihi. Yamkini njia uliyoipanga kupita sio sahihi. Kweli una mawazo mazuri, yapeleke kwa Bwana yakathibitishwe. Kweli una mipango mizuri, ipeleke kwa Bwana ukamkabidhi ili aithibitishe kwamba hii njia ni sahihi, pita. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Mungu sana katika nyakati tulizo nazo. Sana. Vijana waliookoka mara nyingine wanajilinganisha na vijana ambao hawajaokoka. Wakiona kwamba wenzao ndio wamefanikiwa fulani hivi, wanatamani kuiga yale maisha. Nataka kusema usiige maisha yale, kwa sababu njia hiyo haitakufikisha mahali unapotaka kufika. Mwingine anaona kama kukaa nyumbani mwa Mungu ni kupoteza muda. Mbona walioko huko nje wanafanikiwa? Usijilinganishe na waovu. Bwana alivyokuokoa wewe alikukusudia sana sana, labda tu wewe utoke kwenye kusudi la Mungu. Kama vijana, nataka kuzungumza na nyinyi, usitoke kwenye lengo na kusudi la Mungu la kukuokoa ukiwa kijana. Kauli mbiu hiyo inasema kwamba vijana tuna nguvu. Ni kweli mna nguvu. Lakini mnaposema mmemshinda shetani, hapo ndio bado pana utata. Inawezekana mna nguvu za kufanya kazi, lakini sio za kumshinda shetani. Unajua shetani ashindwi kwa nguvu, kwa misuli. Utampiga wewe shetani, utamuona mpaka umpige ngumi. Nitampiga ngumi mimi. Shetani anashindwa kwa kile kilichomo ndani yako, ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hivi hivi tu. Utakuta tuna vijana wameenda, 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 wamefika sehemu fulani yao, wamepita chocho yao huko, wamepotelea huko. Siku ya leo tunaongea iwe kumbukumbu kwako, usiende kwenye njia ya uovu. Sehemu nyingine katika Mithali anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali. Sasa mbona nyinyi mnashawishiwa na wenye dhambi na mnakubali? Kwa sababu hamna neno la Mungu. Lakini kwenye kauli mbiu yetu mmesema nini? Tuna neno. Mna neno kweli la kumshinda shetani? Mnalo neno? Uwe na neno la Mungu. Uko duniani, kijana una mapambano yako na binti ana mapambano yake. Kwa kila rika kuna changamoto. Hakuna shetani ambaye amemwacha. Hayupo. Kila mmoja hapa siri yake tu. Kama Ingelikuwa wazi, mimi siwezi kujua moyo wako, lakini Mungu achunguzaye mioyo anakujua. Hata hapo ulipo anajua unawaza nini. Umechoka, umekata tamaa, umevunjika moyo kabisa, umekaa chini, yani huendelei mbele. Mungu anakujua. Lakini leo nasema hivi, kama Bwana alivyonipa neno hili, mkabidhi Bwana njia zako, naye atafanya. Tumehangaika sana kujitwisha mambo yetu. Yaani ukishajitwisha hutayaweza. Hutaweza. Ni sawa sawa na ule mtumbwi wa kina Petro ulivyokuwa wanapokuwa navuka, mtumbwi ukaanza kujaa maji. Wanachota, wanaweka huko, yanaingia mengi, wanachota, wanahangaika. Huwezi kuyamaliza maji yanayoingia kwenye mtumbwi kwa kuchota, mpaka Yesu aje aseme, bahari, pepo, nyamaza, tulia, kuwe shwari. Lakini kwa hivyo unavyohangaika kuchota na kuweka, huwezi. Hata wale nyoka waliomwagwa jangwani, nyoka wa moto wakawauma watu, akaambiwa tengeneza nyoka wa shaba kule, ili kila atakayeangalia pale awe mzima. Wengine walikufa na wakati nyoka wa shaba ameinuliwa pale. Kwa nini wanahangaika kuchomoa manyoka yanayoga? Nimeuma, anaendelea kutupa ili anatupa ili anatupa ili anatupa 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 mpaka anakufa. Kumbe ilitakiwa usihangaike kuchomoa manyoka yale, ila wewe ufanyaje? Umwangalie nyoka wa shaba, alafu hawa nyoka wengine watafanyaje? Wanaondoka wenyewe. Weka tumaini lako kwa Bwana. Tumepoteza matumaini kabisa kwa Mungu wetu aliyetuokoa. Tumepoteza. Tumebaki tu tunaingia kanisani, tunakaa, tunatoka, tunajihudhurisha kanisani. Huwezi kuona faida ya wokovu. Huwezi. Utakuwa ni mlalamishi we, utakuwa ni mtu wa kunungunika, utakuwa ni mtu wa kuona kama hakusikilizi. Lakini hebu mkabidhi Bwana, mkabidhi leo. Mbe Bwana Yesu, mimi nakukabidhi. Na ndio maana hata tunapoongozwa sala ya toba tunasema nakukabidhi Yesu maisha yangu. Yaani ninakupa mamlaka kwenye maisha yangu, uniongoze. Ninakupa kazi ya kunisaidia. Ninakupa kazi ya kuniongoza katika kweli. Ninakupa kazi ya kunishindia, mimi siwezi. Lakini usipomkabidhi Bwana ujana wako, utaona kama ujana unakulemea hivi. Tumeijua ushindi, hatujaitiwa kushindwa. Sawa vijana wenzangu, hatujaitiwa kushindwa sisi. Sasa kama ingekuwa ni hivyo, kuna faida gani ya kuokoka basi? Kama tuokoke ili tuje tushindwe. Mimi huwa nawaambia watu siku zote, mimi niliokoka nikiwa na miaka 21. Nilikuwa mzee. Sasa leo na miaka 65. Angalia hapo miaka niliyokaa kwa Yesu. Unaweza ukaona kwamba miaka niliyokaa kwa Yesu ni mingi kuliko niliyokaa kule. Na Bwana ameonekana akinishindia sana. Huyo Mungu, huyo huyo Mungu aliyenisaidia mimi nikiwa kijana, hata wewe atakusaidia. Hajaacha wala hajachoka. Unachotakiwa wewe ni kumkabidhi tu Bwana, mimi siwezi, nahitaji Bwana uniwezeshe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome andiko hili, Zaburi 119, tuanzie mstari wa 104 alafu tutamalizia na 105.
104,
119
119 mstari wa 4 wa 104.
Mpaka 105.
Kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu.
Kwa nini Mungu anachukia kila njia ya uongo? Mungu anachukia, lakini anataka uone kwamba neno la Mungu ndio taa ya miguu yako. Utatembea. Hebu jifananishe tu kwamba hivi kama taa iko kwenye miguu yangu wakati wa giza nene, utajikwaa? Huwezi kujikwaa, maana taa inakuongoza. Hapa pana shimo, hapa pana kisiki, hapa pana kitu kia hatari. Lakini kama unaenda kwenye giza na hauna taa au mwangaza wowote haupo, lazima utumbukie tu. Kwa sababu utaenda unajibamiza bamiza tu, nganga, unaenda huku, unaenda huku, unaenda huku, unaenda huku, kwa sababu hauna taa ya kukuongoza. Kwa neno la Mungu ni taa ya miguu yetu. Ina maana tunapopita pamoja na neno la Mungu, tunapita salama, tunapita kwenye njia sahihi, tunawaza mawazo sahihi, tunaenda katika mpango wa Mungu. Kila mmoja hapa Mungu anajua mpango aliyopanga juu ya maisha yake. Mungu anajua. Ila we mwenyewe hapo hujui. Kuna mtu anajua hapa Mungu amempangia nini? Si hujui? Utayajuaje mapenzi ya Mungu? Lazima uende kwa yeye mwenye mipango yako. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tumefika wakati tumechukua mambo yetu wenyewe na kujiamini. Nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Wewe utafanya hivyo kweli? Huwezi. Ila mwambie Bwana atanisaidia. Bwana, nataka kufanya hivi na hivi na hivi. Naomba unitangulie. Naomba uniongoze. Nina mpango huu Bwana Yesu, nisaidie. Nina mpango wa kuoa, nisaidie. Umeambiwa mke mwema anatoka wapi? Anatoka kwa wapi? Sasa kama hujamwambia Bwana, hujamkabidhi, Bwana atakupatia? Atakuacha uchague mwenyewe. Mme mzuri anatoka kwa Bwana. Sasa hujamwambia Bwana, unategemea utapata nani? Utapata mtu ambaye umemchagua kwa macho yako. Na njia zako sio njia za Mungu. Mawazo yako sio mawazo ya Mungu. Bwana atusaidie sana. Tumekuwa tunajitwisha mambo yetu sisi wenyewe. Tunafanya, tunaona kama tunaweza. Hatuwezi. Hata mimi hapa siwezi. Bado namhitaji Mungu katika mambo yangu. Bado nahitaji Bwana anitetee. Bado nahitaji Bwana, bado nahitaji Bwana anifanyie mambo ninayotaka nitendee. Bado. Maana bado sijafika. Sijafika. Bali bado nakaza mwendo. Bado nakaza mwendo ili nifike mahali nimalize vizuri pamoja na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tusome katika kitabu cha Petro wa kwanza mstari wa 5, sura ya 5 mstari wa 7.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na ule mstari wa 7. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yetu.
Huku mkimtwisha. Anatwishwa nani huyo? Anatwisha mama, anatwishwa mama, anatwishwa baba. Tunamtwisha nani fadhaa zetu? Anayejishughulisha na mambo yetu. Hakuna mtu anayejishughulisha na mambo yako. Ukiona anajishughulisha na mambo yako, anataka kukuumiza tu. Ndio yale maneno, mambo mnayoumizana kama vijana. Nilisikia anajishughulisha na mambo yako. Lakini Mungu hawezi kukuumiza. Ukimtwisha fadhaa zako. Tena anasema mtwishe fadhaa zako zote, sio zingine uzibakize. Zote mtwishe. Mambo yanayoleta fadhaa Ni mengi, lakini mtwishe yeye. Maana kumtwisha ni kumkabidhi, kumpa kazi. Bwana Yesu, unaiona fadhaa hii? Mimi siwezi. Unaona na hii na hii siwezi. Na kutwisha wewe Bwana, nakupa wewe, unisaidie. Anasema kwa sababu gani? Yeye anajishughulisha sana na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijitwisha mwenyewe, utafika sehemu mzigo utakulemea, utachoka, utakata tamaa, utakaa chini, kwa sababu mzigo umekuwa mzito. Hebu wasichana nyie, mtwishe Yesu fadhaa zenu. Hebu vijana nyinyi, mtwishe Yesu fadhaa zenu. Yeye anajishughulisha sana na mambo yenu. Unajua changamoto ziko nyingi. Ukiwa mdogo nasema mimi nikiwa mkubwa. Si mlikuwa mnasema hivi wakati wadogo hivi? Nikiwa mkubwa mimi nitafanya hivi, nitafanya hivi, nitafanya hivi. Siku moja mdogo wangu alikuwa mdogo, anasema, yaani ni mnaninyima, na mimi nikiwa mkubwa nitanunua mavitu yangu mengi afu niwanyime. Ukiwa mtoto. Sasa umekuwa, nasema hii, nikisoma mimi nikifika sekondari, watanitambua. Umefika sekondari. Nikisoma nikienda chuo mimi chuo, umeenda chuo. Nikimaliza chuo, nikimaliza chuo. Ulikuwa na malengo yako, si ndio? Ni haki. Lakini huwezi kwa akili zako. Ni mipango mingi sana tumepanga, lakini tunashindwa kuifikia. Nikianza kazi, nikianza kazi. Unafikiri utajenga gorofa siku moja? Watu wanashindwa kujenga. Mimi ngoja nianze kazi. Umeanza kazi. Mimi ngoja nifanye hivi. Tuna mipango mingi sana, mingi. Kila mtu kwa rika lake. Lakini imetekelezeka mingapi? Mkabidhi Bwana njia zako, naye atafanya. Usiende peke yako. Unatangulia mbele, unamwacha Yesu. Na ndio maana hata mtu akisema mimi nasafiri, unaambia Bwana akutangulie. Yaani mkienda pamoja na Bwana, Bwana ametangulia hivi na wewe unafuata, huwezi kupotea, utakuwa salama. Lakini tumemwacha Yesu huko, maana tunaona anatuchelewesha. Sasa ngoja niende mwenyewe. Umeenda mwenyewe, umefika wapi? Huwezi kufika mahali popote ndugu yangu. Lazima uende pamoja na Mungu. Na Mungu hawezi kufanya kama hujamkabidhi. Mkabidhi. Baba, niko katika masomo, naomba Bwana unitangulie katika masomo yangu. Ninasoma, naomba nisome pamoja na wewe. Wengine wanatoka nyumbani vizuri tu na wana Yesu. Wakifika shuleni, chuoni, wanamwacha Yesu. Wanaanza kujitafutia njia zao wenyewe za kujisaidia, na wewe nitajisaidie na mimi nitakusaidia. Hilo andiko hilo unalo kichwani. Si inatoka kitabu gani? Wanamwacha Yesu. Wanabaki wenyewe tu. Wanaanza kujishughulisha, wanajipambania, wanajipambania. Lakini wanajipambania bila kujua kwamba hawawezi. Mwisho unakuwa ni mbaya. Sitamani kuona mwisho wako ukiwa mbaya. Sitamani kuona kijana mwisho wako ukiwa mbaya. Natamani kuona mwisho wako ukiwa mzuri, mfano mzuri wa kuigwa na watu wengine. Natamani kuona mwisho wa namna hiyo kwako.
Lakini mkabidhi Bwana. Kabidhi Bwana njia zako hizo. Hicho unachokipitia mkabidhi Bwana. Mipango hiyo unayoipanga mkabidhi Bwana, ili Bwana awe pamoja na mipango yako. Hayo mawazo unayoyawaza usiku na mchana, usingizi unakatika, unawaza, hutafikia mwisho. Mkabidhi Bwana. Unajua kuna mtu mwingine halali usiku, anawaza ili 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 ili, huwezi. Ndio maana Yesu akasema pale, akasema ni nani kwenu akijishughulisha anaweza kuongeza hata kimo? Hawezi. Huwezi. Unajishughulisha lakini hutafika mwisho. Mwisho wako hautakuwa mzuri kama utajishughulisha wewe bila Mungu. Bwana tusaidie sana. Vijana wa Yesu, kama Yesu alivyowaokoa, Yesu aendelee kutenda mema katika maisha yenu. Yesu aendelee kuonekana. Yesu aendelee kuwa jibu katika maswali yako. Najua una maswali mengi. Hata leo ningesema hebu mniulizeni maswali, mnayo mengi mengi sana, si ndio jamani? Hamna maswali nyinyi? Mnayo eh? Najua mnayo. Hakuna mtu ambaye hana swali. Lakini mimi sina majibu. Majibu mazuri yanapatikana kwa Yesu. Sina majibu. Hata nikikujibu nitakujibu tu kwamba nitakujibu kwa kukuelekeza pita njia hii, ndio utakutana na jibu lako. Kwa sababu majibu mazuri yako kwa Yesu anayefahamu kesho yako. Hivyo unafahamu kesho yako wewe? Hakuna mtu anayejua kesho yake hapa. Sasa anayejua kesho yako ni mtu huyu mmoja tu aliyekuleta katika dunia hii. Anaijua kesho yako. Anaijua kesho yako yule aliyekuleta katika ulimwengu huu. Hata wazazi waliokuzaa hawaijui kesho yako. Hawaijui. Wao wamepewa dhamana ya kukulea, kukusomesha, kukufikisha hapo ulipo, wazazi. Lakini hamna anayejua kesho ya mtoto wake. Hata mama yake Magufuli hakujua hata kama siku moja Magufuli atakuwa rais. Hata mama Samia hakujua hata siku moja mtoto wake atakuwa rais. Alijua tu ana mtoto nyumbani, huyu hapa. Lakini kumbe yupo aliyekuwa anajua hatima na kesho ya huyu mtu. Huyo ndo tunatakiwa tumwambie habari zetu. Huyo ndio tunatakiwa tumkabidhi maisha yetu, tumkabidhi kazi zetu. Bwana, nafanya kazi hii, kazi hii Bwana nataka nifanye pamoja na wewe, na kukabidhi wewe Bwana. Mpe kazi ya kufanya, mpe wajibu wa kufanya, mpe mamlaka ya kufanya. Mungu wetu sio kama shetani anaingilia kati tu, anaanza kukuendesha. Mungu anataka ridhaa yako, kwamba Bwana, nahitaji na kukabidhi maisha yangu. Mimi ni msichana, unajua mahitaji yangu, lakini na 1, 2, 3, 4, yote haya Bwana nayaorodhesha na kukabidhi Bwana. Neno la Mungu nasema ukimkabidhi Bwana njia zako, naye atafanya nini? Atafanya. Kumbe kinyume chake, usipomkabidhi Bwana njia zako, hawezi kufanya. Tunaenda pamoja? Kumbe usipomkabidhi hafanyi. Kumbe anatakiwa akabidhiwe, apewe kazi, apewe mamlaka, apewe wajibu kwamba Bwana, naomba unifanyie hili, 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 hili. Yeye atafanya. Kwa hiyo tusipompa, Tukajibebea wenyewe, anatuacha, anatuangalia. Tunajiendea huku tunajipigiza boom, tunarudi, tunaenda huku tunajipigiza boom, anatuangalia, tunarudi huku tumechoka, tunakaa chini, anatuangalia, tunarudi tunalia, tunajeruhika, anatutazama, anatutazama tu. Afanyeje sasa? Maana hujamkabidhi. Yeye afanyeje sasa? Natamani sana tumkabidhi leo Mungu. Natamani sana tumkabidhi Bwana mambo yetu. Tunayo mambo mengi, tumkabidhi Bwana ili aweze kufanya. Kama ni mwanafunzi, soma ukiwa pamoja na Mungu. Unayefanya kazi, fanya, mkabidhi Bwana kazi yako. Sijui ni mfanya biashara, biashara yako pamoja na Mungu. Sijui ni mkulima, mkulima pamoja na Mungu. Kila kitu jifunze kumkabidhi Bwana. Hata unaposafiri usikurupuke tu kukukuku, umevaa nguo yako vizuri ndio unatoka. Tulia kwanza, mwambie Bwana, ninakwenda mashine tatu. Bwana, nakabidhi safari yangu. Wewe unaweza ukafikiri hapo mashine tatu hakuna shida, eti mpaka wewe unaenda Dar es Salaam. Si kweli. Lolote linaweza kutokea hata hapa tu. Lakini ukimkabidhi Bwana unaondoka vizuri, unasema sasa ninakwenda, sina wasiwasi kwa sababu nina nani? Nina Bwana, nimeshamkabidhi. Na ukimkabidhi yeye anafanya. Lakini tunainuka tu, unafika kule kumbe kuna mtego umetegwa, unakuta kule kumbe kuna hivi, tayari umeshaingia kwenye kitu ambacho ukikupangilia kwa sababu hukumkabidhi Bwana. Jifunze, hata unaenda kumtembelea mwenzako, mwombe Mungu. Unaweza ukaenda kule ukawa mchongoma. Yaani umeenda unazungumza vitu hata vieleweki, unaotoka hili unarudi hili, yaani ovyo. Badala kusababisha amani unaondoka umeacha machafuko, kwa sababu ulijiondokea tu. Lakini kama umeenda kwa rafiki yako unasema, Bwana Yesu, ninakwenda kwa rafiki yangu fulani, naomba Bwana Yesu unitangulie. Unamkabidhi Bwana ile safari yako. Utaona kwamba utafika pale, Bwana atakupa hekima, atakupa maneno ya busara, atakupa maneno hata ya kumfaa muhitaji. Lakini umekurupuka tu, ukifika huko sasa hata la maana una zaidi la kuleta uchonganishi. Unaondoka huko moto unawaka. Lakini kama ungemwambia Bwana, Bwana angekusaidia, Bwana angekutangulia. Hivi unajua kuna wakati unataka kusimulia kitu fulani alafu unakuta kimepotea. Imewahi kukutokea hiyo? Sasa nataka nikwambie, ghafla kile kitu kimepotea. Unajaribu nitakwambia siku nyingine. Yaani nilikuwa nataka kusema Bwana amekusaidia. Alijua hilo neno unaotaka kulifiatua hilo sio wakati wake na wala halifai. Bwana akalipoteza. Unabaki unajua nitaka nikikumbuka nitakwambia. Bwana ameshaliyeyusha. Na si ajabu yule mwenzako alimuomba Mungu akasema, Bwana Yesu, watu watakao kuja hapa leo nataka wawe watu wema. Mtu mwenye maneno mabaya ya kunichosha, ya kunikatisha tamaa, sitaki. Wewe umeenda na maneno yako ya kumchosha, kumbe mwenzako alishamwambia Bwana siku ile yote. Oh, Bwana nalipoteza. Nataka kulisema limepotea. Nitakwambia nikikumbuka. Alirudi tena hilo. Maana mwenzako alishamwambia Bwana hataki. Bwana tusaidie sana. Jifunze kujitahidi kutembea na Mungu mahali popote. Usiende peke yako. Mwambie Bwana Yesu. Mengine tu naweza kuona ni madogo tu. Hakuna jambo dogo. Hivi mimi saa nyingine natoka pale nyumbani nasema nataka kuwahi ibada lakini sina usafiri leo, natoka. Lakini najiandaa nasema Bwana Yesu, naomba unipe usafiri kwa haraka nifike nyumbani mwa Bwana. Nikitoka tu hivi Kumbe Bwana ameshamwandaa mtu. Unaona kabajaji kale kanakuja tena, kanarudi, kanafika pale. Twende bana, sasa mimi naishia tu kanisani, twende. Nimefika. Kwa sababu nimemwambia nani? Lakini ningetoka tu fye fye fye, naangalia kote kweupe, kwa sababu Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Hata yale unayofikiria ni madogo, Mungu anafanya ukimwambia. Lakini usipomwambia, anajinyamazia kimya. Wewe mambo mangapi umepuuza? Hata hapo ulipo kuna mambo fulani unajuta kwa sababu hukumshirikisha Mungu. Inawezekana kuna mambo fulani unajuta hayakwenda vizuri, ni kwa sababu ulipanga kwa akili zako, ukaona kama wewe una akili. Hakuna mwenye akili zaidi ya Mungu aliyekuumba. Hakuna mwenye mipango mizuri zaidi ya Mungu aliyekuumba. Hakuna mwenye mawazo mazuri zaidi ya Mungu aliyekuumba. Asa mawazo yenu sio mawazo yangu, na njia zangu sio njia zenu. Mungu ana njia zake, ana mawazo yake. Na siku zote anasema mawazo anayotuwazia Mungu ni mawazo ya amani. Hata hatuwazii vibaya. Sijui wewe kama unamwazia Mungu vibaya, lakini Mungu anatuwazia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika ulimwengu ambao una changamoto nyingi, zipo na hazitakaa ziishe, kwa sababu shetani yupo. Hazitakaa ziishe, shetani yupo. Na Mungu anasema katika maombi yake Yesu katika Yohana anasema siombi kwamba uwatoe katika ulimwengu huu, bali uwalinde na nani? Na yule mwovu. Anajua yuko mwovu. Lakini Bwana atakulindaje wakati wewe hujamwambia Bwana naomba ulinzi? Umenyanyuka tu. Hawezi kukulinda. Atakuacha uende. Tunamhitaji Mungu sana sana atuongoze katika njia iliyo salama. Naomba wale walioimba ule wimbo tunataka kumjua Yesu, tuendelee vifungu vinavyofuata, halafu tutakuwa na maombi. Tutakwenda kuomba kwa pamoja, na kisha muda wetu naona unaendelea kuisha. Hebu tusimame. Tunahitaji sana sana kumjua Mungu wetu, yeye aliyetuokoa, yeye aliyetufia msalabani akajitoa maisha yake kwa ajili yetu ili sisi tuwe huru.